Watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu ya Viva Africa, karibuni tena katika mwendelezo wa sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Mama Anakula Nyama za Watu. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe. Tunaanzia pale ilipoishia. Nikiwa siamini macho yangu, ghafla wakawa wawili pale kitandani. Lakini wawili wenyewe ni yeye, yani wakawa akina mama wawili. Ghafla tena mama mmoja akaondoka pale kitandani na kwenda kusimama kwenye ukuta wa chumba ambao mtu akiwa kwa nje angeweza kuona ndani. Kutokana na udongo kutokuwa vizuri kwa sababu ya nyumba kuchakaa. Mama akasimama sambamba na ukuta, ghafla akatoweka hivi hivi naona. Alikwenda wapi? Sikuelewa. Swali lililobaki nalo ni je, nani alikuwa mama yangu halali kati ya yule aliyotoka nje kwa kupitia ukuta na yule aliyebaki kitandani? Ilinitisha sana, lakini ilinibidi kuwa jasiri. Nilianza kuona ukweli wa maneno ya yule mzee aliyekuwa akiniambia kuhusu mama yangu alikuwa ni mchawi. Sikutaka kungoja nione matukio mengi zaidi. Nilirudi haraka chumbani kwangu na kujitupa kitandani. Nilijifunika shuka mwili mzima huku bado nikitetemeka kwa woga. Nilitamani kupiga kelele ili kuomba msaada, lakini sauti yangu ilikuwa haitoki. Usingizi ulikuwa hauji. Chumba nilikiona kama kaburi. Kilikuwa kinatisha sana. Sifahamu wakati huo mle ndani kulikuwa na mama yangu mzazi au mfano wake. Kwa mbali nje nilisikia nyao za watu zikipita karibu na dirisha langu. Nilisikia mtu akitembea, kisha nikasikia kimya. Alafu wakati mwingine nilihisi kama kuna mtu kaingia chumbani kwangu. Kwani nilihisi kulikuwa na mtu akihema kwa pumzi, lakini ya chini chini sana. Nilikaribia kujisaidia haja ndogo pale pale kitandani kwa woga niliokuwa nao. Nywele kichwani na damu vilisisimka kwa pamoja. Nikaona ni hatari niliyojitakia. Nilijilaumu sana kwa kitendo cha kwenda kuchungulia chumbani kwa mama na kuona vitu vya ajabu kama hivyo ambavyo sikuwahi kuviona kabla. Lakini namshukuru Mungu kwani usingizi ulinipitia nikalala. Nilijikuta kushtuka asubuhi ya saa 11 kutokana na milio ya mbwa ambao walikuwa wakilia kwa huruma kama vile walikuwa wakipelekwa kuchinjwa. Niliogopa tena, kwani hao mbwa walipokuwa wakilia nje kulisikika vishindo vya miguu ya binadamu vikipita na kwenda kusikojulikana. Kuanzia hapo sikupata usingizi tena mpaka kuna kucha kabisa. Nilifungua mlango polepole ili kutoka nje, lakini nilichungulia kwanza kwenye mlango wa mama na kukuta uko wazi, kuonyesha kuwa yeye alikwishaamka. Nilipotoka nje kabisa, nilimkuta mama jikoni akiwasha moto. Kwa kweli siku hiyo kwa mara ya kwanza nilishindwa kumwamkia mama yangu. Naye kama alijua hilo akaniuliza, "We Dolo, leo una nini?" Nilishangaa sana kumwona mama akisema kwa jazba. Nilimjibu sikuwa na kitu. Akahoji, kama kweli nilikuwa na sina kitu moyoni, kwa nini sikumsalimia? Una wazimu au una kichaa au umerogwa? Nilishangaa sana kumwona mama yangu akisema kwa jazba. Kwa nini nasema kwa jazba wakati hajui kilichonisibu usiku mpaka nikaacha kumsalimia? Nilimwomba tu msamaha, lakini akaonekana kutokubali msamaha wangu, kwani alikuwa akisema maneno ya ovyo ovyo kila wakati. Alikuwa akiingia ndani na anatoka nje huku anasema sema, mpaka ikafikia wakati akaniambia, kama unaniona mimi mama yako ni mchawi, sina wewe uende kwa dada zako Dar es Salaam ukakae huko. Mbona wao wamekususa na wametususa? Hayo yote sikujua yalitokea wapi. Ikabidi nimuulize mama ni wapi yalipotokea maneno hayo yote. Akasema, nimesikia. Ulifikiri sitasikia? Nimesikia sasa. Ulikwenda kuuliza mambo yangu, unajisumbua bure. Hapo tena nikapata picha tofauti. Nikaona kuna kitu kilikuwa kinaendelea kati ya mama na yule mzee aliyesema mama yangu ni mchawi. Ndiyo maana ndugu zangu hawataki kurudi nyumbani. Nasema hivyo kwa sababu yule mzee siku ile nilipoongea naye alinionya nisimwambie mtu yoyote maneno tuliyoongea, na kweli mimi sikuwahi kumwambia mtu. Sasa nani alimwambia mama kuhusiana na mimi kwenda kwa yule mzee? Nilibaki nikishangaa ni kwa nini mama aliniambia asubuhi ya siku hiyo, wakati jana yake mpaka anaingia chumbani kwake kulala usiku alikuwa mchangamfu kama kawaida. Inaonekana ina maana kama ni kusikia habari ya mimi kwenda kwa yule mzee, alisikia usiku wa kuamkia siku hiyo. Itaendelea tena katika sehemu inayofuata. Tafadhali endelea kusubscribe channel yetu.